Inaweza kuonesha uhusiano wetu utakavyokuwa na watu.
Hallelujah. Attitude is the only difference between success and failure.
Na nia iko tu. Can you repeat that please?
Attitude is only the difference between success and failure.
Nia ni jambo lililo tofauti ama katikati ya kufanikiwa ama kushindwa.
Hallelujah.
Amen.
Nothing else. Because anything which manifests outside,
Hakuna kitu kingine. Kwa sababu kile kitu kinachojitokeza kwa nje
it starts from inside.
ni kile ambacho kinagusa pia na ndani.
Hallelujah.
Amen.
Remember I say, as you think, you become.
Kumbuka tulisema kwamba jinsi unavyofikiri ndivyo unavyokuwa.
It starts here, here, then out.
Inaanzia hapa, hapa na unaendelea kwenu.
Hallelujah.
Amen.
The rotten attitude at the beginning will assure, okay, the right attitude at the beginning of what we are doing will assure our success.
Nia yetu ya tunayoionyesha mwanzo wa kila tunachokifanya inaonyesha umbali ama mafanikio yetu yatakayokuja baadaye.
So therefore, for us to succeed, we must portray the right attitude.
Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa lazima tukuwe na nia njema.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Today I tried to be a teacher.
Leo ninajaribu kuwa mwalimu.
Amen. Otherwise, I like to jump, jump. This camera has fixed me here.
Napendaga kurukaruka, hiyo kamera ndio inanifanya nitembee kwa utaratibu.
Hallelujah.
Amen.
I am learning.
Pia niko najifunza.
So, we started by saying, if you are a leader, you must read.
Tumeanza tukisema ikiwa kiongozi lazima uongoze, lazima uweze kufunza.
You must equip. Then, number three, we say you must have the right, you must portray the right attitude.
Na la tatu tumesema lazima kuwe na nia njema.
Then, number four, you must have a dream.
Na la nne lazima kuwe na ndoto.
Let us read Proverbs 29:18.
Hata tusome kitabu cha Mithali 29:18.
I know vision, we talked about it so much, but this is in another context.
Najua tumeshazungumzia sana jana juu ya ndoto, lakini hii iko katika hali nyingine.
Mithali
Proverbs 29:18.
28 kumi na
Na nane.
18. Biblia inasema 29:18.
Yep.
Yeah.
Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Amen.
Oh wow, hiyo Bible ni Swahili ya kisasa.
Zanzibar. Sijui kisasa.
Okay. You know, I am a reader of the Bible, different version. That is why when we read a version, I can understand that version is not really bringing things clear. So in the King James Version,
Ndani ya version ya King James, Biblia inasema
the Bible says, where there is no vision, the people perish.
pale ambapo hakuna maono watu hupotea.
Another version to say,
Katika tafsiri nyingine inasema pale ambapo hakuna maono
where there is no vision, the people lose direction.
watu wanapoteza mwelekeo.
Hallelujah. So there are four people. Okay. As a reader, a reader must be a dreamer.
Kiongozi lazima akuwe mwenye kuota.
Because you must have a direction where you are taking your family.
Lazima ukuwe na mwelekeo pale ambapo unabeba familia yako.
Let me talk to the men in the family.
Acha niongee na wanaume katika familia.
A man in the family, as a leader, a husband, he must have a vision for the family.
Mwanaume katika familia kama kiongozi, mume ni lazima akuwe na maono kwa ajili ya familia,
So that the wife who is a helper,
ili mke ambaye ni msaidizi,
she may join him in that vision.
ili aweze kujiunga pamoja naye katika ile maono.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
If you don't give your wife the vision,
Ikiwa huwezi kumpa mke wako maono, sasa ataleta yeye.
she will bring his. Hallelujah.
Amen.
I share With my wife, we sit down and say, this is where we are going.
Tunaongea na mke wangu muda mwingine namwambia huko ndiko tunakwenda.
This is the money we are getting. This is where this money should go.
Na hii ndio pesa tumepata na hivyo ndivyo pesa inatakiwa kutumika.
Hallelujah.
Amen.
Even if somebody cry in his family in Africa and we have not planned that, no touching.
Hata kama kuna mtu kunalia Afrika, sitaki kugusa hizi pesa.
If we have planned together.
Kama tumepanga pamoja.
Hallelujah.
Amen.
Nobody will touch unless we agree.
Hakuna yeyote anayeruhusiwa kugusa mpaka pale tunakubaliana.
So that we may reach the goal.
Ili tuweze kufikia malengo.
We may reach the vision.
Ili tuweze kufikia malengo.
Hallelujah.
Amen.
We are a team with one vision.
Tuko kikundi ambacho tuna maono moja.
So if there are two visions, then there is division.
Ikiwa kuna maono mawili pia kunakuwa na mgawanyiko.
Everyone, he built the house for his family, and the man built the house at his home, the wife built the house at his home.
Bwana anajengea familia yake nyumba na yeye bibi na anajengea familia yake nyumba.
Then they fight over finance every time. Yeah. Yeah, no. Hallelujah.
Amen.
Okay. So there are two people, four people in the church.
Kuna watu wanne katika kanisa.
If we bring a vision forward,
Ikiwa unaleta maono pale mbele, moja
one, he will never see the vision.
hataona maono kama.
He will try to see, but he will never.
Atajaribu kuona maono na hataona.
You will speak, he will say, but
Utaongea na utaongea, lakini yeye hawezi kuona.
hallelujah. The second one,
Wa pili
he will see, but he will never pursue that vision.
ataona, lakini hawezi kutembea na ile maono.
He will see others are active doing for him, is just sitting
Watu watakaa wako natumika kwa hiyo maono, yeye ni kukaa tu akiangalia wengine.
He will have so many reasons not to join.
Sasa atakuwa na masababu mengi ya kutokutumika kama wengine.
Number three, there are those who see it and they pursue the vision.
Na aina ya tatu. Na wale ambao wanakaa na kutembea katika maono.
They see the vision, then they pursue.
Wanakaa, wanaona maono na wanatembea katika maono.
Number four, there are others who see the vision
Na ya nne, kuna wengine wanaoona maono
and pursue others to follow the vision.
ambao pia wanaweza kushawishi wengine kufuata maono.
So understand that as a leader in the church.
Lazima uelewe hiyo kama kiongozi ndani ya kanisa.
So that when you are trying to cast your vision,
Ili pale ambapo unapotaka watu waelewe maono yako, unajua jinsi ya kuweza kuwaleta wote polepole.
you know how to bring them, all of them slowly. Hallelujah.
Amen.
So you will never know what you have until you ask commitment.
Utajua kile ambacho uko nacho mpaka wakati unaanza kujukumika.
The people you have, you will never know them
Watu ambao uko nao kama huwezi kuwajua wote,
until you ask to commit themselves. That is when you will know these are real people with me.
mpaka wakati ambapo wanaanza kujitoa kabisa, ndipo utajua wao ni watu kweli wanafanya.
Hallelujah.
Amen.
So therefore, you must have a passion to pray
Kwa hiyo lazima ukuwe na moyo wa kuomba kwa ajili ya maono na mandoto yako.
for your dream, your vision. You write down that vision.
Uandike chini yale maono yako, unaipangilia yale maono, unaweza kuchangia na hiyo maono,
You plan that vision. You share that vision. You clarify that vision.
unaweza kuiweka wazi ile maono, na unaweza kusimama kwa hiyo maono,
You persist in that vision so that your people may own the vision.
ili kwamba wale watu wako waweze kuikubali na kuipokea maono,
Unless they own the vision,
mpaka wakati pale wataifanya maono kuwa ya kwao, na kama hawawezi wakaendelea kuitumikia vizuri yale maono.
they will not commit themselves to that vision. Hallelujah. Number 6.
Na la sita,
Let me see. Okay. Yeah, number 5.